Mimi si ndo nilitoa maelekezo kwa mwenyekiti kwamba akakae nao arekebishe taarifa? Niliidhinisha pesa yote. Mwenyekiti, mimi nilizungumza swala la fedha siku ile. Hawa wamekuchafua. Hawa wamekuchafua kama serikali. Lakini hebu tutulie. Nilisema nitakayoyasema yatauma, lakini ndio uhalisia. Sijui tunaelewana vizuri. Sio mimi, ripoti yao. Kwa sababu hapa inasema tarehe 25 mwezi wa 12. Hapa inasema tarehe 26. Siku hizi kwa siku ya kwanza wametumia 150,000. Siku ya pili wamekutana tena wametumia 150,000. Jamani, hizi hela zinauma. Lakini tena wameenda mbali tarehe 27. Mnisikilize vizuri sana. Tarehe 27 ndio hapo wamewachafua tena viongozi wangu wa serikali za mtaa. Wanasema tulitumia chakula, umeme, ofisi ya serikali za mtaa wa Upendo. Yaani wametaja kabisa Upendo. Typing posho jumla 140,000, wakaichanganua. Chakula watu 6, typing hela, posho watu 6. Ushamnunulia kiongozi chakula, unamlipa na posho ya nini? Jambo la kwanza, hii zege hailali. Sawa? Na kuto kulala kwake, naungana na hoja ya wajumbe waliosema tuunde kamati ya kuwachunguza hawa, wakati huo na wavua uongozi wao rasmi. Kuanzia sasa hivi hakuna muhasibu, hakuna mwenyekiti wala hakuna katibu. Wote hawa sio viongozi kuanzia sasa.
Kwa majina naitwa Isaac Stefano Makolo, dereva wa pikipiki Kimara Temboni, kata ya Saranga, mtaa Upendo. Nilikuwa kwenye kikao cha umoja wetu wa bodaboda, tukiwepo na diwani wetu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wa mtaa, na kwa ujumla nimefurahishwa na maamuzi ya diwani aliyoyachukua kuwaondoa viongozi wetu kwenye madaraka na kuchagua uongozi mpya baada ya kukuta viongozi wetu wana hatia ya kuwa wamepoteza fedha ya umma. Ni hayo tu. Kwa hiyo mimi kwa ujumla niseme nimefurahishwa na maamuzi ya diwani wetu wa kata ya Saranga.
Kwa majina naitwa Gwakisa Adamson Mwakalebela, ni mwanaumoja wa umoja wa Wabosate hapa Kimara Temboni. Ndugu diwani ameweza kutusaidia sana kwa sababu mkutano ni mara pili tunaufanya, mwanzoni ulivunjika, ila leo uwepo wa diwani umetusaidia sana. Diwani amesababisha mkutano umeenda kwa usalama baada ya kuchukua hatua ambayo sisi wana umoja tulikuwa tunaitaka juu ya viongozi wetu kwa ajili ya pesa zilizopotea pamoja na mambo yaliyokuwa yanaendelea katika umoja wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana ndugu diwani pamoja na uongozi wake. Tuna imani jinsi tunavyoendelea kwenda, tumaini tunaliona, haki yetu tutapata, pesa yetu iliyopotea tutaipata.
Matatizo na changamoto nyingi ambazo ameziona, nafikiri atazifikisha kwa serikali ili ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu watu wengi ambao wanajishughulisha kazi ya bodaboda kwa sasa ni kazi ambayo imeajiri vijana wengi ambao kuliko kukaa nyumbani wameona watoke wajitafutie riziki, mbali na kwamba wengine wana elimu na namna nyingine za kufanya, lakini wameona wafanye hivyo ilivyokuwa. Tunashukuru diwani kwa kuja, kwa sababu changamoto ambazo zimejitokeza, yeye kama mlezi ametupa nafasi na njia ya kuzifanyia kazi. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, kesho yetu inaweza ikawa bora kuliko leo.